La République démocratique du Congo, notre pays est menacé de partout. Et une partie de son espace est occupée par un pays voisin.
Naam, karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia tena katika siku ya leo, ikiwa ni bado Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2025. Karibu sana kwenye habari hizi jioni ya leo kwa wale ambao tayari ni jioni na mchana kwa wale ambao wako mchana. Afrika ni jioni kabisa, na watu ambao wanaishi Ulaya huko tayari wao ni mchana. Karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuwekea katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, endelea kusabone, subscribe, like, comment au kusambazia share kwa watu wote, ili habari hizi zaidi zipate kufikia watu wengi pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambazo tumekuandalia habari nyingi sana zinazopatikana maeneo yale ambazo zimeweza kutukuta leo. Ni uchambuzi ambao tunao pamoja na taarifa za habari. Tega sikio ili uweze kutupata hapa. Channel yako ni Muteba TV ambayo unazidi kuifuatilia kila siku asubuhi, mchana, jioni. Kama hujasabone, endelea kusabone, utazidi kupata habari zetu hapa kwenye channel ya Muteba TV ambazo inakutangazia kabisa kutoka maeneo mbalimbali ya DRC, lakini pia makao makuu ikiwa nchini Marekani. Karibu sana kwenye taarifa zetu. Tunaanza na taarifa zetu ambazo zinatukuta muda sio mrefu pale ambapo Walungu wazalendo walifanikiwa kabisa kuingia kwenye mji wa Walungu, wakaingia kabisa wakadhibiti Walungu vizuri, lakini tena wakaacha wazi kwa kitu ambacho imeacha watu wengi sana kwenye utata mkubwa sana. Walungu iliweza kudhibitiwa kabisa na wazalendo, lakini waliacha wazi tena maeneo yale, kitu ambacho watu wengi wamebaki kwenye utata na imeweza kutufikia na wakasema lazima tuipandishe kwenye mtandao wa kijamii ambao ni TV ya Muteba TV, ili kama wanatusikia watu wengi wanalalamika kwamba mnaposhika maeneo endeleeni kushika na kudhibiti vizuri, msikuwe mnaacha bila kuwafukuza. Imekuja kuonekana kitu hicho kimeweza kuonekana hapo katika siku ya leo na tangu jana. Lakini pia habari moja imeweza kuonekana tena kwenye habari kwenye maeneo za Katana ambapo walipiga na wakaingia, lakini pia imeweza kusadikika kwamba tena M23 wanadhibiti maeneo yale baada ya wazalendo kujiondoa maeneo yale. Ni pia ni utatanishi ambao umebaki kwenye vichwa vya watu hawajaelewa. Lakini pia tunapozidi kuendelea na taarifa zetu tutakuja kurejea kwenye habari hizo, lakini kwenye maeneo zote za Kamanyola pale ambapo wazalendo pia wamefanya kazi nzuri sana, ambapo kikosi cha General Kamama inazidi kufanya operation zake maeneo mbalimbali ya hapo Kamanyola. Lakini tutakuja kurejea tena kwenye habari zingine ambazo zinapatikana pale Walikale pale ambapo vikosi vingine vinazidi kufanya kazi nzuri, vinazidi kusonga mbele na mapambano. Kwa hiyo kitu ambacho wazalendo wanachokifanya ni kitu kizuri sana, na ongereni kabisa kwa kazi nzuri mnayozidi kuifanya. Tutazidi kufuatilia habari hizo zote, lakini pia tuna uchambuzi siku ya leo ambapo jeshi la SADC, habari kuu, jeshi la SADC limekubali kuondoka maeneo yote ya Goma, kuondoka kabisa. Wakati jana tarehe 28 walikuwa na kikao kabisa pale SADC pamoja na jeshi au waasi wa M23 wakiwa wanakubaliana kwamba wataondoka, lakini kabla hawajaondoka lazima waache wametengeneza uwanja wa ndege ambao jeshi la FARDC waliweza kuipiga mabomu na kuharibu uwanja wote, ili uwanja huo utengenezwe ili hao wanajeshi wa SADC waweze kutoka, wakiwemo wanajeshi wa Tanzania, Afrika Kusini, Burundi na maeneo mengine mbalimbali ambao wapo kwenye umoja huo wa SADC. Lakini kuna ukweli gani ndani ya habari hii? Karibu sana kwenye uchambuzi ambao tunao hapa kwenye channel yako pendwa ya Muteba TV, ambapo tumepata maoni mengi sana kwa nini SADC waondoke. Lakini imekuja kuonekana watu wengi sana wamefurahi kwa sababu SADC waondoke, kwa sababu kuanzia hapo ni kama walikuwa washatekwa nyara maeneo yale, hawakuwa namna nyingine ya kufanya, lazima waondoke. Lakini wengi wameweza kutoa malalamiko yao mengi sana, walikuwa wako pale, walikuwa tena hawafanyi kitu chochote, walikuwa hawafanyi kitu kwa sababu walikuwa wameshatekwa maeneo yale, lazima wafanye makubaliano, wanajeshi waondoke, ndivyo watu wengi wanavyosema. Lakini habari kuu katika jioni ya leo ni kwamba SADC, kufuatana na mambo yanayotoka yanayovuma kwenye uchambuzi wetu hapa kwenye channel ya Muteba TV ni kwamba SADC wametoka maeneo yale ili wapishe M23 waweze kufanya mazungumzo na serikali. Lakini chini chini kuna habari gani? Kuna ukweli gani kabisa ambao unaozidi kudhibiti? Kumbuka DRC wao wanafanya kitu ambacho watu wengi kitawaingiza kwenye shida. FARDC pamoja na serikali yake wana mbinu kubwa. Kumbuka wanajeshi wa DRC tayari wameongezwa mishahara, wanapokea dola 500, pesa nyingi sana ambazo haijawahi kutokea. Ni pesa maradufu ambazo tayari zimewekwa hapo kwa ajili ya kila mwanajeshi. Lakini pia sio hivyo tu, Kuna habari nyingi, vifaa vya kijeshi vinazidi kununuliwa. Tumeshuhudia wakuu wa majeshi mbalimbali wanazidi kwenda maeneo mbalimbali kama vile Urusi na kwenda kununua silaha kali za vita ili kuweza kuweka mji sawa. Unajua kilio kabisa cha DRC au Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikuwa analia kabisa hata MONUSCO watoke, wageni wote watoke kwenye nchi yake, abaki peke yake ili ajue namna gani ya kufanya. Lakini kumbuka DRC pale iliweza kula mkataba na Marekani. Watu wengi waliweza kusema kwamba hapana, inawezekana. Marekani ilikataa. Marekani haikukataa. Marekani ilikubali kabisa kula mkataba na DRC kwa sababu ya dhahabu zake ambazo ziko pale, na ndo chanzo cha kuwekea kumfungia Rwanda misaada mbalimbali, kupigwa masanction kwenye manchi mbalimbali kama vile Ufaransa, Uingereza na nchi mbalimbali ambazo zimeweza kukataa kufanya biashara ya dhahabu na Kagame au na nchi ya Rwanda, na ndio maana alipigwa zile sanction nyingi sana. Lakini Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kwenda kujiunga pamoja na Marekani, akasema chukua dhahabu, lakini mimi nataka ulinzi. Tunafikiri kikosi cha SADC kinaweza kinapisha kwa taarifa nzuri ambayo tunayo, kinapisha kabisa jeshi la Marekani, zaidi ya wanajeshi 4,000 ambao tunasikia tetesi zao kwamba wanaweza wakatumwa maeneo yale ya DRC ili kuweza kuchunga amani. Lakini kabla ya ile yote, kumbuka SADC kuna watu mbalimbali ambao huwa hawaendani na Marekani kabisa. Huwa hawaendani kabisa na Marekani. Kumbuka Afrika Kusini au Afrika DC huwa sio marafiki sana na Marekani. Afrika DC ni kama wako urafiki sana na Urusi, kwa upande mwingine. Kwa hiyo Marekani hawezi kaingia maeneo yale ya DRC huku vikosi vya SADC vikiwa pale. Hapana, Marekani ikiingia pale lazima vikosi vyote vya SADC vitoke, kwa sababu jeshi la SADC ujue mle ndani hata kuna nchi zingine ambazo zinasadikika kwamba wao M23 wapo mle, kwa sababu ukiangalia vizuri Uganda iko mle ndani na inasaidia Uganda, inasaidia M23, lakini pia ukiangalia nchi ya Paul Kagame ambayo inaitwa ni Rwanda pia. Rwanda pia ukiangalia ni wana SADC wote wale. Wanasaidia, ni wao ndo wanaikaa pale kama M23. Lakini ukiangalia hata Kenya pia, Kenya sio rafiki sana na DRC kwa sababu hawa wanajiunga fasi moja, wao wote ni wana SADC. Kwa hiyo Marekani hawezi akaingia maeneo yale wakati Kagame yuko pale, Museveni yuko pale na William Ruto wako pale. Lazima watoke wote, au pia na Afrika Kusini. Hawa watu wote hawa lazima watoke maeneo yale, kwa sababu Marekani haiwezi kaingia maeneo yale wakati SADC iko pale. Ukiangalia pale Tanzania, Tanzania kabisa ni rafiki sana wa DRC na anamsaidia sana kwa upande moja au pande zingine, na Tanzania ipo vizuri kwa kusaidia DRC. Huwa tunaona kabisa hata Burundi wameweza kujitolea tofauti na wanajeshi wa SADC waliweza kwenda kabisa kufanya kazi. Lakini kumbuka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kukataa vikosi, aliweza kukataa mikutano mbalimbali ya SADC hapo mwisho mwisho, kama mnakumbuka vizuri. Sasa ukichukua picha, karibu sana kwenye uchambuzi wetu, ukichukua picha ya haya mambo yote, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikataa, alikuwa anasusia mikutano ya SADC, alikuwa anatuma watu wake, yeye anakataa kwenda, manake alijua kwenye SADC kuna wasaliti. Channel ya Muteba TV inazidi kukuambia kila kitu kinachoendelea maeneo yale. Hatujasema kwamba SADC wote ni wasaliti, lakini kuna baadhi yao wengi, nchi nyingi ni wasaliti ambao tayari wanaunga M23 mkono. Kwa hiyo hata uwepo wao pale ulikuwa hausaidii sana kivile maeneo yale. Hayo ni maoni ya watu pia na kwenye uchambuzi wetu ambao tumekuwekea hapa kama channel ya Muteba TV. Hebu tukumbuke kwa nini Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kukataa mikutano mbalimbali ya SADC hapa mwishoni. Unaweza kujiuliza ni nini? Alikuwa shajua kuna wasaliti Rwanda, Uganda, hata Kenya wako pale. So ndio maana alikuwa anakataa, anarudi nyuma, anasema hapana, sitaingia kwa kile, kwa sababu hao hata tukiongea namna gani ni maadui tu. Kwa hiyo Marekani haiwezi kaingia pale ikute SADC. Unajua Marekani inapaswa kuingia maeneo yale ya Goma pamoja na Bukavu na itadhibiti maeneo yote. Kumbuka M23 wanadhibiti maeneo muhimu yote, ikiwemo Masisi inadhibiti, kuna dhahabu. Ukiangalia Walikale sasa hivi wameshaingia wanadhibiti miji yote mikubwa. Alafu ukiangalia Goma inadhibiti, ukiingia Bukavu inadhibiti maeneo yote, na ndo hizo dhahabu ambazo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kula mkataba na nchi ya Marekani. Watu wengi wanasema hapana, walimkatalia. Hawajakatalia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na ngojeni sasa muone baada ya jeshi la SADC kutoka, utaona sasa kile ambacho kitaenda hapa mbele.
Ya utakiona tu kile ambacho kitasogea mbele. Kwenye uchambuzi wetu kwenye channel yako mpendwa sana Muteba TV, tunachambua mambo mengi sana hapa kwenye channel ya Muteba TV ili tuzidi kuona kile ambacho kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka sasa FARDC wanaongezewa mishahara. Hebu chukua kwanza picha hapa, wanaongezwa mishahara, alafu SADC wanaondoka, SADC wanaondoka, alafu Rwanda imefungiwa, haisaidiwi. Hebu chukua hii picha yote, mambo ya kulalamika kwamba FARDC hawana mishahara, hawana pesa, hawana chochote, haya kwanza yataisha. Haya mambo yataisha. Unajua lazima yaishe tu, kwa sababu sasa hivi hakuna mwanajeshi atakayelia. Dola 500 ni pesa nyingi sana. Hata jeshi la Rwanda alipokea hizo pesa. Ya hazipokei hizo pesa, hizo ni pesa nyingi sana. Kwa kila mwanajeshi anakuwa ile njaa ambayo walikuwa wanasema wanajeshi wa DRC wana njaa sana, hawana pesa, hawavai vizuri. So sasa hivi sio hivyo, wanapokea pesa zao kila mwezi, wanapokea pesa zao. Na kwa ushahidi wa watu wengine walikuwa wanasema hata wanajeshi wa DRC, kila mwanajeshi awe na kadi yake ya benki, wafunguliwe benki, pesa zao ziwe zinaingia moja kwa moja. Ni malalamiko ya watu kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatusikia serikali, watu wanalalamika, wanasema haiwezekani mwanajeshi kila mwezi au anasimama kwenye mrongo, kwenye mrongo ili apokee pesa zake. Wafungulieni benki au bank, fungulieni banki za basoda, kila soda awe na kadi yake ya banki, pesa zake ziwe zinaingia indirect kwa banki yake. Hiyo pia inapendeza sana na itapunguza msongo wa kwenda kurundikana. Wakati mwanajeshi yuko kwenye uwanja wa vita anapambana, mshahara wake unafika, yeye anakwenda kuweka mrongo ili apate pesa, anaacha front wazi. Ya, kwa hiyo ndio mbinu ambazo sasa hivi watu wanakuja nayo, wanaacha front wazi, wanakwenda kupokea mishahara. Lakini akiwa kwenye uwanja wa vita, pesa zake zikiwa zinaingia kwenye kadi ya benki, ile inasaidia sana, kwa sababu atanunua kile ambacho anachokitaka. Kwa hiyo wanajeshi pia wa DRC wanapaswa kufunguliwa, wafunguliwe kabisa kadi za benki au account benki wawe nazo, na kila mtu ana kadi yake. Hiyo pia itapendeza sana, na nafikiri ndio mpango kabisa serikali ipo inazidi kutarajia kufanya hivyo. Lazima nguvu kubwa hiyo kwa wanajeshi, kwa sababu hakuna nchi bila jeshi. Kwa hiyo ukichukua hizi picha zote, wanajeshi wanaongezewa mishahara, pia hata chakula kinapatikana. SADC wanaondoka wakati walikuwa hawafanyi tena kitu pale, walikuwa shaikaa tu hawafanyi kitu na wakati Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo tena yeye alikuwa anakataa kabisa kwenda kwenye vikao vya SADC. Kwa hiyo tunapoendelea na taarifa zetu na uchambuzi wetu, tunaingia moja kwa moja kwenye mji wa Walungu pale ambapo masasi iliweza kupigwa sana na wazalendo wakafanikiwa kushika maeneo za Walungu, lakini pia walijiondoa, kitu ambacho kinaumiza watu wengi. Ndugu zangu wazalendo, popote mnapotupata na kutusikiliza channel ya Muteba TV, ya nafikiri channel ni ya wazalendo kabisa, wanazidi kusambaza habari muhimu. Kwa hiyo hatuwezi kuwafikia, hatuwezi tukawafikia wote, bali mpaka tuwatangazie hivi ndivyo mnavyosikia. Watu wanalalamika sana, wanasema kwamba kwa nini mko na nguvu, mko vizuri, mnapigana, kwa nini mnashika maeneo alafu mnayaacha hayo maeneo? Mnapoacha vile, wale raia wanaobaki maeneo yale wanabaki na shida kubwa sana, kwa sababu wanabaki wanawawazia wote ni wazalendo, na ndio maana vijana wengi wanakuwa wanateseka baada ya nyinyi kukamata maeneo yale na kuachia tu hivi hivi bila risasi. Ni kitu ambacho sio kizuri, pia ni kuwapa adui nguvu. Lakini tunapoendelea na taarifa zetu kupitia chaneli yako pendwa ya Muteba TV, tunazidi kukujuza kile ambacho kinaendelea. Hata Bwana Bitakwira ameweza kuzungumza akasema kwamba nchi ya DRC imeweza yani yenyewe imevamiwa pande zote. Ukiangalia MONUSCO wasaliti wamejaa wao, tena ndo wanakuwa wanasaidia. Hatujasikia mambo ya MONUSCO, wako pale pale Goma, hatujasikia wanaondoka, wako pale, wako kimya. Kwa nini hiyo amani wanalinda nini pale? MONUSCO inatulia pale Goma, haifanyi kazi, wakati wao wana silaha zote za kushambulia pale pale na kurudisha ule mji. Sasa wanachunga nini pale? Hapo tayari nchi imeshatekwa. Alafu ukiingia kwenye jeshi la SADC pia kwenye uchambuzi wetu nchi nyingi zilikuwa ni wasaliti. Nchi nyingi zilikuwa wasaliti, zilikuwemo ndani ni wasaliti, lakini pia hawakuwa wanafanya chochote kwa muda mwingine. Ukiangalia nchi zote ambazo zilikuwepo, nchi ambazo zilikuwa zinasaidia sana kabisa kwa ukaribu. Tanzania ilisaidia vizuri sana, hata Burundi imesaidia vizuri sana kwa ukaribu sana, tofauti sana na nchi zingine, Uganda, Rwanda, wote hatujaona msaada wao sana, bali walikuwa ni nani hivi. Rwanda, Uganda wanajeshi wake wako pale, wako kule Ituri wanatulia tu kwamba wanasaka wakodeko. Wakodeko wapi? Wakati Rwanda imekosa, imefungiwa na watu wake wanaanza kuhangaika, hakuna chakula, kampuni zimefungwa, pesa hamna, nguvu zake zote anaanza kuelekeza kwenye nchi ya Uganda. Yaani ni kama kupishana. SADC wanaondoka, M23 wanataka waondoke kwa jina ya Rwanda ili waingie kwenye nchi ya Uganda ili baadaye sasa mambo yasonge mbele. Tuendelee kusikiliza taarifa zetu za habari. Naam, tunapoendelea na taarifa zetu kwenye uchambuzi wetu hapa, tunataka kuona sasa hivi SADC wanaamrishwa na M23 kwamba watoke, alafu waache wanatengeneza ile uwanja au ule uwanja wa ndege. Hivi M23 wana nguvu gani ya kuamurisha SADC kwamba watoke? Ni kwamba kuna makubaliano mengi. Kumbuka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alienda kuonana na Kagame kwenye nchi ya Katari na mambo mengine, lakini SADC watu wote wanasema wanatoka pale, si kwamba hawana nguvu. SADC wana nguvu nyingi na wana uwezo wa kuchukua mikoa yote sasa hivi, wana nguvu, lakini ni siasa. Siasa pia ni hatari sana, lazima watoke ili wapishe Marekani. Ndio jibu fupi. Watu wameuliza maswali mengi sana. Lazima SADC itoke iachie Marekani, kwa sababu Marekani lazima ingie pale. Nishafafanua huko mbele, siwezi kufafanua tena, lazima. Lakini ni muda umefika wa kila Mkongomani popote ulipo, jipiganie. Jipiganie popote ulipo kama Mkongomani. Nchi ni ya kwako. Wakichukua ile nchi ile, sijui kama wewe utakwenda wapi. Nafikiri watu wanaumia, watu wengi wanaumia. Sisi watangazaji tunapata habari nyingi sana. Tunapata mambo mengi kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo kila Mkongomani, kifupi, jipiganie. Wageni wanapoondoka wote, jipiganie peke yako, jitoe mwanga. Vijana wote ambao wako Bukavu, wako huku na huku, jitoeni mwanga kuliko uteswe huko ndani ya nyumba. Ha? Unateswa huko ndani ya nyumba kama vijana wamoja hapa, nimetumia picha zao hapa. Wanawalaza chini, afu wako uchi, wanamwangia, wanawachomea sachet, wanawachomea zile masashe, ma plastiki, wanachoma moto, wanakuwa wanamwangia pale juu kwenye ngozi. Kwa nini uteswe namna ile na unakufa kifo kibaya? Bora ukafia kwenye vita. Lazima uchukue silaha, ingia kwenye vita ukafie kule. Na hicho hicho pia president wa Burundi aliweza kukizungumza. Amezungumza kabisa kwenye interview ambayo aliifanya kwenye BBC. Aliweza kuzungumza kile kitu akasema kwamba yeye watu wake hawatakubali wafe kama Wakongo wanavyokufa. Naam, nafikiri president wa Burundi aliweza kuzungumza kile kitu akasema kwamba hawezi akakubali watu wake wafe kwa sababu mbinu za Rwanda ilikuwa kwamba akamate pale DRC, akamate Tanzania, akamate Burundi, yote iwe ya kwake. Kuna mikoa mbalimbali ambayo iko pale Tanzania, pale Ngara pale anataka achukue maeneo yale. Sema Tanzania ipo vizuri. Tanzania ipo vizuri sana, hauwezi kuingia ovyo ovyo, hapana. Tanzania imejipanga vizuri, hata Burundi pia imejipanga vizuri. Kwa hiyo lengo la Rwanda ilikuwa taka kwamba ichukue maeneo yote adhibiti. Ni kitu ambacho hakitawezekana kwa nguvu, ni kitu ambacho hakitawezekana. Kwa hiyo hata president wa Burundi aliweza kuzungumza kile kitu kwamba vijana hawezi wakakufa namna ile, na ndio maana akikamata Wakongo wanaokimbia vijana vijana anawarudisha, rudieni mkapambanie nchi yenu, sio kuja kuja mnakimbia nchi yenu, mwende wapi? Na alikizungumza na vijana wake tena, hata vita ikija lazima fanye vile. Kwa hiyo kila Mkongomani popote ulipo, usikubali kufa kizembe, waje ndani wakupige fimbo, wakuchinje na huko naona bora ukafie kwenye vita. Hiyo ni sauti ya jamii ambayo tuko na watangazia katika siku ya leo kwenye uchambuzi ambao ni wa channel pendwa ya Muteba TV. Asanteni sana, tukutane tena panapo majaliwa. Chao.